Wabunge na maspika wa kaunti wanalalamikia mtafaruku uliopo kati yao na tume inayosimamia mishahara ya watumishi wa umma. Maafisa wakuu wanaosimamia mabunge hayo wanadai kuwa tume ya SRC imewapuuza kuhusiana na shinikizo lao la kutaka mishahara yao kuongezwa namna walivyokuwa wamependekeza hapo awali. Hatua hii itaathiri huduma zinazotolewa na serikali za kaunti, haswa zile za kifedha. Mbali na hayo, wafanyikazi wa iliyokuwa Wizara ya Mambo ya Ndani walizuiliwa kuingia afisini mwao katika jumba la Jogoo House na maafisa wa polisi. Hii ni baada ya agizo la kutoa ruhusu ndani baada ya afisi zao kuchukuliwa na maafisa wanaofanya kazi chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo, ambaye alihamishwa katika ofisi yake katika jumba la Vigilance.
Sasa IG naye pia ako na watu wake ambao wanataka kufanya nao kazi, ambao lazima wafanye kazi. Hatuwezi kuwazungumzia mengi, lakini tuelewe ya kwamba kuna watu wanataka kufanya kazi hapa, hawajaweza kuingia ndani ya maofisi zao mpaka sasa.
Hatimaye uhuru wa wanahabari hii leo tena ulikuwa unagandamizwa katika bunge la kitaifa baada ya wanahabari kuzuiliwa kuingia majengo ya bunge. Wanahabari hao walizuiliwa na askari wakisema kuwa walikuwa wanafuata amri kutoka kwa katibu wa bunge la kitaifa Justin Budi.
The work of the media, freedom of the press, freedom of information is constitutional. It's a constitutional entitlement. It's not a favor. So for the media to come to the National Assembly is not a favor that the National Assembly is doing the media. It's not a favor the National Assembly is doing the public. It is a constitutional right. It's a constitutional entitlement.
Wanahabari hao walizuiliwa na askari waliokuwa wanafuata amri kutoka kwa katibu wa bunge la kitaifa Justin Bundi. Ilibidi wanahabari hao kufanya mkutano wao nje baada ya juhudi za kuwaruhusu bungeni kutofua dafu. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.